Inaitwa Under the Might Arm au Under the Mighty Hand, chini ya mkono wa nguvu. Na hapa nataka nieleze mengi ya msingi yatakayoweza kusaidia hapo. Na nataka nieleze kidogo kwa habari ya kuwa chini ya mkono wa nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tangia enzi za uumbaji, kwa maana ya uumbaji wa mbingu na nchi. Kwa hiyo tunaposema kwa chini ya mkono wenye nguvu, engineer, tunamaanisha kuanzia uumbaji pale sura ya kwanza Mwanzo. Biblia inasema Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa pili, lakini hasa kabisa utakwenda ule mstari wa ngapi? Wa pili. Biblia inasema Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa, si ndivyo? At the beginning Mungu aliumba nini? God created. Anasema mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, lakini nchi ikawa ukiwa kabisa, yaani maana hauna kitu, hauna kitu kabisa ambacho kilideserve au kilistahili kuishi katika ule ulimwengu. Lakini inasema pia ilikuwa utupu, ilikuwa utupu, ilikuwa void, ilikuwa empty, ilikuwa ukiwa, ilikuwa kwa maana ya void, na ilikuwa utupu kwa maana ya empty kabisa, hamna chochote. Lakini ikasema giza likafunika juu yake, yaani giza lilikuwa pale, hakuna maongezeko yoyote. Mahali popote ambapo panavamiwa na ulimwengu wa giza, hakuna development yoyote. Na ulimwengu wa kichawi wanafanya kazi kwenye maeneo hayo. Yaani inawezekana kanisa mkaliona limeanza, lina nguvu, linastawi, lakini moja ya dalili kuona linapotea ni ulimwengu ule wa mwisho kabisa, kuona watu kuporwa vitu. Yaani wanaporwa furaha, wanaporwa amani, wanaporwa uwezo wa kudumu church. Ni watu wa kunyoshana vidole. Kwa hiyo tambueni hapa ulimwengu wa kichawi umeingia, na silaha ya mwisho inakuwa ni giza. Praise God. Kwa hiyo Mungu baada ya kuona dunia imekuwa hivyo, yeye namba 2 mstari wa pili akasema iwe nuru. Amen. Nuru, na nuru ikawepo, yani light ikatokea pale. Na Mungu yeye ni nuru. Mungu anatafsiriwa kama light, na nuru maana yake ni nguvu, ni uwezo. Amen. Kwa hiyo Mungu akasema iwe light. Kwenye maisha yako yote, kwenye maombi yako yote, unapokuwa kwenye dhiki, tabu, magonjwa, ita light, ita nuru. Uponyaji ni nuru. Heshima yoyote unaitaka wewe ni light. Amen. So Mungu akasema iwe nuru, na nuru ikawepo. Na ile nuru ikaitenga ile giza, kwa maana ikatenga umaskini, ikatenga aibu, ikatenga magonjwa. Magonjwa yakawa mbali kabisa. Mungu akafanya usiku na mchana. Usiku akagiza kalita usiku, na mchana na ile nuru akaita nini? Mchana. Siku ya kwanza ikaisha hivyo na vitu vingine vyovyote. Lakini kwa nini tunasema under the mighty arm? Katika maisha ya maendeleo yoyote yale ya kiroho na hatimaye maisha ya kimwili, Mungu anaonekana kwa nguvu ya mkono wake. Yaani mkono ulionao, mkono huu unaoandika unaleta matokeo makubwa sana kinabii. Na ndio maana unaposema Bible inasema ni nani atakayeweza kupanda mlima wa Bwana? Anasema ni yule mwenye mikono iliyo safi. Somebody say amen. Kwa mikono hii tulionayo sio fashion, sio kulia ugali. Mikono ni ishara ya kuamua vitu. Nafikiri mlishawahi kusikia kwamba kuna watu wanakata watu mikono, wanaangalia iliyoandikwa M na nini. Na mnasikia hiyo? Hii inaonyesha star au nyota, au tunasema kitu kinaitwa nguvu ya mtu. Nguvu ya mtu inaamuliwa kwenye maisha yake. Kwa hiyo Mungu akahusika kama muumbaji kwenye Mwanzo sura ile ya pili, ule mstari, no, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Mungu akasema na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Manake kule mbinguni palikuwa na utatu mtakatifu, au anasema Holy Trinity. Praise God. Kwa hiyo Mungu mwenyewe, alafu Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa akasema let us make man in our own likeness and image. Akamfanya mtu awe sura na mfano. Ni wewe na mimi sasa, ndani kuna Baba, kuna Mwana na kuna Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunapofika mahali tunashindwa, maana yake tunakataa kabisa Mungu hajatuumba. Unapofika mahali unaanguka kwenye dhambi, iwe ni uzinzi, iwe ni uasherati, iwe ni magonjwa, tunakataa kabisa kwamba Mungu hajaniumba mimi kwa sura na mfano wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaanza kuona Mwanzo sura ya pili mstari wa 7, Mungu anamfinyanga yule mtu aliyosema kwenye Mwanzo 1:26. Lakini Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 27 mpaka ule mstari wa 30, Mungu anampa mwanadamu ule uwezo wa kumiliki na kutawala, uwezo wa kutiisha, yani vitu vyote vinavyoonekana katika ulimwengu wa uwezo wake. Mungu akamnyima tu nafasi mwanadamu.
Akazichukua akili za mtoto mmoja akaziuza kwa mtoto mwingine, akafaulu kupitia akili ya mtu mwingine. Mambo nielewe nikisema haya mambo. Yaani uchawi ndio unafanyika hivyo, na vinafanyika vitu vingi. Vinakasema nafsi ina viwakala vyake, yaani viwakilishi vya nafsi. Tukasema mavazi, nywele, kucha, naona mate. Kwa hiyo nidhamu ndio itakayokufanya wewe kusimama, kutunza, kujitunza jinsi ulivyo. Tunaposema binti usiyachokoze mapenzi kabla ya umri wake, tunamaanisha kwa sababu kinachotafutwa kwenye haya maisha sio mwili ulionao, wala sio namba 8 ulionao unatembea. Namba 8 ni kitu gani? Ujinga tu, upumbavu. Hii sio hiyo, wala makucha yako ya bandia umeyaweka, wala si pesa yako unafanya hivyo, wala hiyo, wala kijana usimfuate mwanamke, usichukue demu mapema. Tuna maana sio kwamba ni handsome lako umekaa ukikaa ukitembea hivi, hebu sasa tembea kidogo, linga linga kidogo, nataka tu natembea nyoka kidogo mpaka pafu na rudi kwenye kiti chako, tembea kimehea namna hivi, zunguka zunguka, afu rudi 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 kakae pale. Sio hivyo, yani sio hivyo kwa sababu mimi ni handsome. Sio hivyo. Mimi naposema usizini haimaanishi kwamba nina wivu na wewe. Hapana. Namaanisha hivi, kindani yako kuna thamani, kuna kitu, kuna thamani zaidi ya dhahabu, zaidi ya almasi kwenye maisha yako. Biblia inasema Mithali 6:26, kwa malaya utafuta kipande cha mkate, kwa kahaba utafuta nafsi ya mtu iliyo ya thamani ili apate kuiweza. Kwa utakuta sasa binti unapokwenda kwa kijana, kijana kwenye ulimwengu spiritual realm, narudia, kwenye ulimwengu wa kiroho, kijana aseme na kupenda. Kijana tafsiri yake anapokupata maana yake ameipata nafsi yako. Na ndio maana anapokuambia sasa uje, ukikataa kwambia nitakupiga makofi, kwa sababu tayari nafsi yako ameikamata. Anaweza kaifinya, anaweza kaichezea, anaweza hivyo. Na ndio maana tunasema sasa mabinti, tulieni hapa, kama kusoma soma, kama kufanya biashara fanya, tulia hapo, kwa sababu tangia Mungu ameniokoa na leo na miaka sasa natafuta 50, sijawahi kusikia mtu amekufa kwa sababu hajawahi kufanya mapenzi. Kwa hiyo tunapoelezea habari ya soul tunamaanisha, na tunaposema chini ya mkono wa Mungu aliye hodari, Mungu ni fundi mkubwa sana. Mungu amekuumba, ameumba baadhi ya portion ya vitu ndani ya maisha yako, ndani ya mwili wako. Hivi vitu visichezewe. Moja wapo ni nafsi. Unapofikia nafsi ujana, ujana usichezewe, maana nafsi yako ya ujana usichezewe. Mwili unazeeka, lakini nafsi haizeeki hata siku moja. Yaani leo hii kila mmoja, leo mnamwona mama yangu hapa ninapofundisha najisikia raha. Kwa sababu gani? Wakati nikiwa bado nilikuwa chali mdogo sana, nikiwa mahali pale Monduli, yeye ndo alikuwa ananipikia, ananichemshia maziwa, si ndio mama? Yaani maziwa na nini, roshoro roshoro roshoro, nakwenda chupa mbili pale nagonga. Leo hii ametengeneza bondi moja kubwa. Rafaeli sasa naona ananiita baba. Kwa sababu gani? Nimemfundisha, na asubuhi hii ya leo nimewasiliana. Kitu ambacho kinacholindwa kwenye maisha ya mtu sio mwili, ni nafsi. So Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana mshangilie Bwana Yesu. Kwa hiyo linda sana, nimesema linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo. Maana linda sana bonge mwanangu, linda sana nafsi yako kuliko vingine vyote unavyovilinda, kwa sababu ukilindwa nafsi yako pana usalama. Watu wanaposema kule nje, we wala uwajibu, kwa sababu unajua nafsi yako ni ya thamani sana. Mjinga mpumbavu anasema sema ovyo, anaropoka ropoka ovyo. Mwelevu anatulia kimya, anajua muamuzi wake ni Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Kufeli mtihani si kufeli maisha, lakini unapofeli mtihani lazima ujue kwa nini ulifeli. Unayo nafasi ya kurudia tena. Niliwaambia leo mnaniona mimi ni matokeo ya mtu aliyofeli sana kwenye maisha. Mimi leo mnaniona, lakini leo nina degree kadhaa zipo zinakaa na nafanya masters sasa hivi. Ni kwa sababu gani? Mimi nilifeli. Mimi kufeli kwangu kule kwenye maisha sio kwamba nilikimbilia kulima, sikukimbilia kwenda kuoa. Nilijua mke wangu yupo. Maanake nilitambua kuna mkono wenye nguvu ambao uko juu yangu unaojua hatima yangu. Yaani mkono wenye nguvu hauangalii kuumwa kwako. Mkono wenye nguvu hauangalii kufeli kwako. Mkono wenye nguvu hauangalii kuachwa kwako na mwanaume au kuachika au kuachwa na mke wako. Mkono wa nguvu hautambui hivi. Mkono wa nguvu unatambua uwezo wa uhai uliokuwa nao.
Yaani unapopita kwenye jaribu kubwa wala hutetemeki, kwa sababu unajua kuna mkono wenye nguvu unaoniongoza mbele yangu. Biblia inasema kwenye Mwanzo sura ya 3, wale watu wakamwacha Mungu. Kwa sababu gani? Walipomwacha Mungu wakaachana na mkono wenye nguvu uliowaumba kwenye Mwanzo 2:7. Bwana Yesu asifiwe sana. Adamu na Hawa wakatolewa pale bustani kwenye Mwanzo ile sura ya 3 ule mstari wa 21 mpaka mstari wa 23, Biblia inasema kwamba Mungu akawatoa kwenye bustani ya Edeni kabisa. Wakasema, Mungu akasema wasije watu hawa wakafanana na sisi, alafu wakayarudia mema ambayo sisi tumeyaweka. Kwa hiyo kuanzia pale Mungu hakusema tena na watu wawili. Kuanzia pale Mungu aliendelea kusema na mtu mmoja mmoja. Akasema sasa na watoto wa Adamu, kwa maana ya Kaini na Habili. Biblia inasema Kaini alikuwa ni mkulima, lakini Habili alikuwa ni mfugaji. Kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 4 ule mstari kuanzia wa 4, soma mstari wa 4 na kuendelea, usisome sasa hivi mstari wa 4, alafu utakwenda mstari wa 8 na wa 12. Biblia inasema kitu kimoja, Kaini alikuwa ni mkulima, lakini Habili alikuwa ni mfugaji. Biblia inasema hivi, inasema Habili alijua siri ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alijua siri ya nani? Ya Mungu. Yaani Habili wakati anafuga mifugo yake, katibu alikuwa na uwezo wa kumtolea fungu la 10 nani? Mungu. Kaini japokuwa alikuwa kilima, Kaini alikuwa hamtolei Mungu. Unajua kuna kitu kinaitwa malimbuko, sema malimbuko. Yaani malimbuko ya mifugo, malimbuko ya mazao, malimbuko ya uzao pia. Unapokuwa na watoto wa kiume au wa kike, mwanao wa kwanza mara nyingi tunamdedicate kwa madhabahu. Unampeleka kwa baba yako, unasema baba, nimemleta huyu mwanangu hapa, tumekubaliana. Lakini unapomweka wakfu, huyu ni mtoto wa madhabahu. Anapofika miaka 18, huyu mtoto anatakiwa aamue mwenyewe, aseme kama Alfa amekuja mahali akasema, akaja na mama yake akamwambia, mama, nataka niokoke. Akaja nikamwongoza sala ya toba. Kwa hiyo ninaamini Alfa hata mapito yake yote anayopita, namwambiaga una Yesu sasa. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa hiyo anapofikia miaka 18, huyu mtoto anafanya maamuzi ya kuwa chini ya mkono wa Mungu uliye hai. Anamwambia baba na mama, nipeleke madhabahuni, nataka Mungu anitumie. Kwa hiyo ndio maana tunakuja sasa mtoto mkubwa kama Jeremiah hapa anapofanya maamuzi haya, ina maana Jeremiah, Junior Jeremiah anafanya maamuzi, anakuambia baba, anamwambia mama, ninyi mnapanga sasa kuandaa dhabihu maalum ya kumdedicate Jeremiah hapa. Wangapi wananielewa vizuri hapa? Maana Mungu ndio amtumie. Maana yake prophet ndio atamtumia huyu. Atasema Jeremiah uko wapi? Baba, niko Australia. Ukiwa huko mwanangu, hubiri ile injili ya Yesu. Fungua kanisa huko. Maisha yetu yanakuwa ni hivyo. Wengi mnaona leo wana nguvu leo duniani, sio kwamba wametokea hivyo hivyo. Kila uzao mnaoona leo duniani umetengenezwa chini ya mkono wenye nguvu, na upande wa kuzimu na wenyewe wanatengeneza mataifa yao kwa staili hiyo hiyo. Sasa shida wa Kristo wengi tunahepa ule mkono wa nguvu, kama jinsi Adamu na Hawa walivyohepa ule mkono wenye nguvu. Matokeo yake wakatolewa kwenye eneo lao la nguvu, ambapo tulisema ni eneo la raha, eneo la furaha, eneo la matumaini. Unapokataa kuwa chini ya mkono wenye nguvu, Josephina, maana yake unakataa kuongozwa na mkono wa Mungu, unakataa kuongozwa na Mungu mwenyewe aliye hai. Yako maeneo mengi na njia nyingi tunazoweza kukataa kuongozwa na mkono wenye nguvu, pale tunapokaidi, pale tunapokosa kutoa dhabihu, tunapokosa kuja church, tunapokosa kulove, yaani kupendana. Unapoacha kumpenda mwenzio, kumsaidia mwenzio, ziko maeneo mengi sana. Kwa mfano mimi mpaka leo nimekuja hapa, kuna watu wamenipigia simu, lakini kuna watu hawajawahi kunipigia simu kabisa, hata kunitumia message, baba pole, au yani wapo humu ndani na wengine hawako humu ndani, lakini ukimuuliza baba nampenda sana, I love him so much. Kwa kuna vitu viko hivyo, kuna mambo unapofika level kama hiyo, sikusemi kwa sababu tu baba ni mimi sijafanya. Unapofika level hiyo unapunguza ile nguvu ya kuhifadhiwa na mkono wenye nguvu. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Habili dhabihu zake zikakubalika na Mungu. Kwa sababu gani? Alikubali kuongozwa na mkono wenye nguvu. Kumbukeni Mungu na baada ya Adamu na Hawa kutenda dhambi, Mungu hakushughulika na kundi kama hili. Mnaona tuko wengi hapa, sio hivyo? Lakini Mungu, mimi nikisema mbarikiwe, simaanishi wote mnabarikiwa.
Yaani yule aliyekuwa tayari na anayejua sauti inatoka kwa nani na nani anamtumikia na anapokea. Kwa hiyo unashangaa ndani ya kanisa kuna watu wanabarikiwa, kuna watu hawabarikiwi kabisa. Na hii inakuwa ni uwezo wa kuona na kisha kupokea. Kwa hiyo ndivyo ilivyo sasa. Kwa hiyo Mungu akamtakabali Habili. Alipomtakabali Habili, Biblia inasema Kaini akajisikia wivu. Na ndivyo ilivyo mahali popote mtu yote anaongozwa na mkono wenye nguvu, maadui zake wanakuwa ni wengi zaidi kuliko marafiki waliokuwa nao. Wakati mwingine unakuwa na marafiki wale adui wanaitwa marafiki adui, yaani unakula nao lakini pembeni wanakusema vibaya, unapogeuka wanakuua. Wanaweza kukubusu mbele lakini nyuma wanakuua. Na hizo ni kanuni ambazo zipo. Leo hii ninapofundisha chini ya mkono wenye nguvu, wanangu, usifike mahali ukamwamini kila mmoja kwenye maisha yako, ukamwambia kila kitu kila mmoja, everything. Hapana, wewe ujue tu kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Penda sana yule mtu anayekuambia ukweli. Usimpende mtu anayekupa fedha. Mpende mtu anayekuambia namna gani kupata hiyo fedha. Usimpende mtu anayekupa samaki. Mpende yule mtu ambaye anakupa nyavu uvue samaki. Wangapi wananielewa hapo? Wangapi wananielewa hapo? Wangapi wananielewa? Shangilie Bwana Yesu. Kwa hiyo mkono wenye nguvu unashughulika na watu wenye ufahamu. Mithali 4:7 Biblia inasema katika mambo yako yote uyafanyayo, ewe Yeremia, hitaji sana ufahamu. Kwa kinachodumishwa kwenye maisha ili uweze kudumu kwenye mkono wenye nguvu, wewe baki tu pale kwenye kuhitaji understanding. Biblia inasema watu wangu Damas wanaangamia kukosa maarifa. Hajasema kukosa kazi. Yaani unaweza kuwa na kazi lakini maendeleo huna. Unashangaa mshahara unapata, unafika mahali unakopa, inawezekana unakopa au unafanya biashara lakini ufanye lile jambo ambalo definitely unakusudia. Ni kwa sababu kuna maeneo umekosea, hujakaa kwenye mkono wenye nguvu. Kwa sababu mkono wenye nguvu haukupi tena lawama baadaye utakapokuwa umetulia. Mkono wenye nguvu utakapokuwa umetulia unakupa furaha, unakupa amani, unakupa raha ndani, kwa sababu huwa hakuna ulichokipoteza kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah church. Mungu akaendelea kusema na mtu mmoja mmoja, akasema na Nuhu. Mungu akasema na Nuhu. Nuhu akatengeneza safina, mkono wenye nguvu ulikuwa kwake. Mwanzo sura 6 Mungu akajuta. Mwanzo sura 6 Mungu akajuta, akasikitika ndani, akasema najilaumu kwa nini nilimuumba huyu mwanadamu. Wanadamu wakaingia kwenye dhambi za ajabu, wakaingia kwenye uzinzi. Yaani mwanamume akimwona hata mama yake anamtamani, binti anamtamani mpaka baba yake. Lakini ilifika mahali kuna kitu kinaitwa Sodoma and Gomora. Yaani kijana anafika mahali akiona mti anautamani, akimwona mbwa anamtamani, binti anatamani mbwa. Leo dunia hii imeshafikia mahali hapo. Mnafika mahali leo nawaambieni, mkono wenye nguvu unarekebisha tabia. Vijana kwenye simu zenu kuna kitu kinaitwa X, semeni X. Mnajifanya wajinga wajinga kama mnielewi hivi, lakini mimi hapa ni baba ambaye nimevuka kwenye hivi viwango. Wewe unakaa unaangalia hivi, ujinga ujinga wako, nafsi yako ndio inaporwa. Inapoporwa nafsi yako, moja kwa moja unaandikishwa kwenye upande wa shimo ambalo ndio jehanamu ya moto baadaye. Leo hii tunaita kuzimu. Kwa ni muhimu sasa viashiria vya maisha yaliyo bora chini ya mkono wenye nguvu ni kuepa au kukataa kushughulika na vitu ambavyo havina faida kwenye maisha ya ulimwengu huu. Ni muhimu kukataa kabisa. Wewe sikiliza, sio mpaka uambiwe. Wewe unamwambiaga Alpha, unajua kuna vitu ambavyo ukivicheka kwenye TV hivyo sio mpaka nikwambie usiangalie. Wewe jua tu kwamba hivyo mimi naangalia kama mtu wa form 1, naangalia mtu wanakumbatiana baba na mama pale, inasaidia nini? Zima hiyo TV, badilisha chaneli nyingine, angalia vitu ambavyo ni vya muhimu. Hivyo vitakusaidia sana baadaye unaposhughulika na unapoishi chini ya mkono wenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwezo wa nafsi yako unakuamulia kesho uwe nani. Yaani kujilinda kwako kijana wangu kuna kuamulia kesho uwe baba wa aina gani. Kuna amua, kuna decide kesho uwe mama wa aina gani. Wala hutalazimishwa na baba, hutalazimishwa na mchungaji. Wakati mwingine baba yako anapata shida kutafuta ada, au wakati mwingine anatafuta fedha apate chakula. Wewe ni jukumu lako la kujua. Huwa namwambiaga Angel, namwambiaga Glory, namwambiaga sikilizeni wanangu, Ninyi mna mabinti wazuri warembo sana, lakini urembo wenu maana yake sio mimi wa kuwatunza, ni wewe mwenyewe kujitunza. Ona tu baba amepita kwenye maisha magumu, mama amepita kwenye maisha magumu, mambo hii, jambo hili hapa tusilifanye, hili hapa lisifanyike. Kitabu cha Yeremia 35, Yeremia, kitabu cha Yeremia 35 ule mstari wa 5 na wa 7, Biblia inasema na wana wa Rekabi walifundishwa na baba yao ya kwamba wasinywe pombe, wala sio Mungu aliwafundisha, bali baba yao. Na akasema hivi, hata mtakapokuwa wakubwa na mtakapooa, waambieni wake zenu, kwenye mji huu hamna pombe, hatunywi pombe kwenye mji huu. Kwa hiyo hakuna tena habari ya kufundishana tena maidoo tatu. Hatuna muda wa kufundishana kuoa si uoe mlokole mwenzio. Lazima tuambiane ukweli kwamba mkono wenye nguvu ukiukubali unakurekebishia mambo, unakunyokea mambo, mambo yanakuwa barabara. Nuhu akatengeneza safina, na kwenye ile safina Nuhu na watoto wake wale wakafanikiwa, wakatoka wakiwa salama. Mtoto wake wa kwanza alikuwa akiitwa Ham, wa pili Shem, wa tatu Jafet. Ham ndiye aliyoona uchi wa baba yake. Mnaanza kuona unapomkosea Mungu, mkono wenye nguvu unakataa kabisa kukuhifadhi. Giza linaingia linakuvamia kwa haraka. Hiyo ni biashara, ni kanuni tu. Unafanya biashara, ulize, unatoa fungu la kumi biashara yako. Wewe unafanya kazi, unatoa fungu la kumi. Unapokataa hivyo, giza linaingia ndani, kwa sababu ni kanuni ya Mungu. Hii inaitwa covenant, na nilishafundisha under the covenant. Tukasema agano la Mungu na mwanadamu maana yake ni agreement, makubaliano kati ya pande zote mbili. Lakini makubaliano ya hiyo covenant maana yake hivi, lazima huyu maagano ya Mungu au makubaliano ya Mungu yanakuwa juu zaidi kuliko yale ya mwanadamu, kwa sababu ni lazima uyapply, ni lazima uyafanye ndipo ubarikiwe. Maana yake usipofanya pale mbele unaambiwa. Sisi kule kwenye mikataba tunasema ni remedies, yani breach of contract. Wewe unatakiwa ufanye nini? Uremedy, yani utoe fidia kwenye kwa maneno mengine. Sasa kwa Mungu ni hivyo, unapovunja yeye hauwezi kumlipa Mungu. Yeye anakuangalia tu, maana unapungukiwa ule uweza, unapungukiwa heshima, unapungukiwa kibali. Ndio maana watu wasiomcha Mungu leo ukimwangalia unamwona kama chizi chizi tu, na ndio maana mashetani anaingia, adui shetani Lucifer anafanyika kuwa Mungu wake. Utamwona shangaa mtu anachokiongea hakieleweki, mambo anayofanya hayaeleweki, ni kwa sababu wamekataa kukaa chini ya mkono wenye nguvu. Kitabu cha Mwanzo sura ya 12 ule mstari wa kwanza mpaka wa 4, Mungu anashughulika na maisha ya Ibrahim. Ibrahim akaambiwa atengeneze madhabahu. Mwanzo sura ile ya 12 ule mstari wa 8, Richard. Mungu, Biblia inasema Ibrahim akajenga madhabahu. Unakumbuka? Akajenga madhabahu, akaenda kumtolea Mungu nini? Dhabihu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamtolea Mungu nini kanisa? Dhabihu. Mungu akusema na Ibrahim kwamba nijengee madhabahu, bali Ibrahim mwenyewe alipoambiwa toka wewe nyumbani kwa wazazi wake. Ni hivi, wakati mwingine unapofanyika kwa baba mbaya, unapofanyika kwa mama mbaya, Mungu anaingilia, anapora watoto wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo jinsi ilivyo. Kwa hiyo Ibrahim akajenga madhabahu, akamtolea Mungu nini? Sadaka. Mwanzo sura 12 mstari wa 8, akajenga madhabahu akamtolea sadaka. Mwanzo sura 12 wa 13, sura mstari wa 4, 13 mstari wa 4, Ibrahim anatoa sadaka tena kwenye hiyo madhabahu. Ibrahim akaendelea kukua, akastawi sana, mwanangu katibu, akastawi sana kwa sababu alikuwa chini ya mkono wa nani? Mkono wenye nguvu. Akaendelea kubaki. Mwanzo sura 14 mstari wa 17, Ibrahim anakutana na Melkizedeki ambaye ni kuhani mkuu kabisa. Biblia inasema Melkizedeki akamfundisha Ibrahim namna kutoa fungu la kumi. Kwa mara ya kwanza Ibrahim anapiga magoti kwa Melkizedeki, anakamata miguu ya Melkizedeki, anatoa fungu la kumi. Melkizedeki anatoa mkate na divai, anampa Ibrahim. Ibrahim akaendelea kuwa tajiri. Mwanzo sura 15, Ibrahim anasema, Mungu anasema na Ibrahim. Ibrahim anamiliki jeshi kubwa zaidi ya wanajeshi zaidi ya watu 300 waliooa wanakaa kwa Ibrahim, wanakula na kulala, wanalipwa mishahara kwa Ibrahim. Kwa sababu gani? Ibrahim alikubali kuwa chini ya mkono wenye nguvu. Somebody say amen.
Ibrahim akaendelea kuwa na jeshi kubwa. Ibrahim akawa na benki, ni mtu wa kipekee, akawa na benki kubwa, akawa nayo. Ni sawa sana na Ayubu alivyokuwepo, alipokuwa chini ya mkono wenye nguvu. Biblia inasema hivi kwenye Ayubu sura ya kwanza ule mstari wa kwanza mpaka wa 10, shetani akapita pita huku, Mungu akamuuliza unatoka wapi? Akasema napita, natoka kutembea tembea. Katika maisha yetu hata hapa Ihumwa na Dodoma na Tanzania, shetani yeye anatembea tembea, anawaangalia watu waliobarikiwa, anawaangalia watu waliokuwa chini ya mkono wenye nguvu, au anawaangalia, na wakati mwingine anamwomba Mungu kama ilivyo. Nawaambieni jamani, kwa sababu shetani na yeye alitokea kule kule kwenye kingdom of God, na yeye anaomba Mungu right, kama unipe kibali nimjaribu huyu mtu wako, nione kama ataendelea kukupenda. Wakati mwingine majaribu unayopitia leo magumu, sio kwamba umemkosea Mungu kivile, ni kwa sababu tu unajaribiwa ili ukae sawasawa katika reli na Mungu aendelee kukutumia. Wakati mwingine unapokosa fedha, sio kwamba hapana, Mungu anataka akupitishe kwenye hatua ili utambue, ujue kwamba yeye ni Father, yeye ni Creator, yeye ni Potter. Amen. Mungu anakupitisha hapo. Mungu anakukumbusha tu kanuni ya Mungu. Esther, Mungu anakuambia mwanangu, anasema kwa sauti ya ndani sana. Mungu aseme kama unamsikia Esther, fanya. Mungu anasema na wewe hivyo kufanya jambo hilo unajisikiaje? Si ndani? Na inasemaga mara hii mara moja. Umeona vizuri? Alafu anatulia mara ya pili anasema na wewe. Umeona? Yaani unajua ni binti kabisa. Mmetoka. Umeenda gesa, anakuambia hivi unajisikiaje? Basi bwana pote pote. Unaingia tena guest, unaingia ndani, unafungua mlango, unakaa kitandani. Hivi jamani, lakini ni mbaya. Anakwambia Mungu wala si dakika, anakwambia kumbe lakini ni mbaya. Lakini sauti ile ambayo yenye nguvu sikia, hamna, ni kawaida sana hiyo. Kila mwanadamu mbona ni dhaifu tu. Huyo sasa ni upande wa pili sasa. Mbona kila mwanadamu ni dhaifu, hamna shida. Anakwambia lakini unajisikiaje? Yaani ni mtoto wa kwanza, ni mtoto wa pili, wewe ni mume wa mtu, wewe ni mke wa mtu, unajisikiaje? Bado unakuja tu. Yaani unakuja, unakwenda unavua shati di. Hivi unajisikiaje mpaka kuvua shati? Yaani kiburi, yaani Mungu, ndio maana Mungu anakuachaga tu. Yaani mpaka unavua, unakwenda mpaka unatoa boxer di. Hivi unajisikiaje jamani? Alafu sasa ulivyo, umetoka pale unasikia Mungu wangu kwa jina la Yesu. Nimekosea kwa jina la Yesu. Huu ni ushetani. Mkono wenye nguvu ni mzuri. Wenyewe huu mkono wenye nguvu unasema leo taratibu sana. Ni mpaka utulie sana utajua. Kuna wakati anakuambia kwamba hivi unakulaga tu chakula, unafungaga lini wewe? Wewe niacha samaki mimi hapa. Yaani nitafunga. Unasikia nitafunga. Nitafunga. Na leo. Baba sema tangaza hata kufunga kule. Mimi bado kiuno, kisikifaduro, si kichomi kinauma. Nitafunga. Kwanza kufunga siku moja nitafunga. Hivyo inafika mahali mwisho wa siku umekula sana sukari unaenda kupimwa na kisukari. Kwa sababu gani? Mungu anajua. Mkono wenye nguvu unajuaga. Bwana Yesu asifiwe. Wananielewa sema amina nguvu. Usiyenielewa usiseme amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi Lucy upo? Unanielewa vizuri binti yangu? Nakwambia tu ukweli, mkono wenye nguvu ni ajabu sana. Mkono wenye nguvu, hivi hujasikiaga Mungu hamtoagi mtu kwenye dhambi. Mungu anamwepushaga mtu kwenye dhambi. Kuna kumtoa. Mungu anamtoaga mtu kwenye maangamizi. Anamuokoaga mtu. Sawa? Kwenye jehanamu na uovu. Anamtoa, yani kama pale mimi amenitoa. Maana yake bado na assignment na mimi. Lakini mimi amenitoa kwenye ile ajali nzito. Hajamalizana na mimi Mungu. Kuna maeneo pengine anataka nitengeneze zaidi. Amnielewi? Ananielewa sema mimi na nguvu. Mshangilie Bwana Yesu kama unaelewa. Kuna eneo Mungu ananiambia tengeneza zaidi kwa sababu bado nakupenda. Tengeneza zaidi. Ndio maana nimekutoa hapa. Nimekutoa. Tengeneza zaidi. Hallelujah. Hallelujah. Ibrahim anaendelea kuwa tajiri zaidi, sio? Mwanzo sura 16 Ibrahim anakuwa tajiri. 17 anakuwa tajiri. Mwanzo sura ya 24 nisomee hapa, nasemaje? Hapa napenda nisome. 24 mstari wa kwanza peke yake. Ibrahim anakuwa nani? Akiwa mzee kabisa, aliyeshiba umri.
Neno linasema, basi Ibrahimu alikuwa mzee mwenye miaka mingi, na Bwana alikuwa amembariki Ibrahimu katika vitu vyote.
Na Bwana alikuwa amembariki, yani mkono wa Mungu ulikuwa unazidi kumbariki Ibrahim katika vitu, amesema nusu, vitu vyote, maka magari, majumba, everything, vitu vyote. Sikiliza, kuna mambo Ibrahim alikuwa hajayaomba, lakini alikutana naye kule mbele. Yaani unapokubali kuwa chini ya mkono hodari wa Mungu, kuna mambo mengine huyaombi kabisa, huhitaji kuomba tena. Wakati mimi naviringika ile ajali mara ya kwanza, wala sikusema kwa jina la Yesu. Naombeni kweli, sikusema kwa jina la Yesu nakataa kifo. Sikusema. Kwa sababu gani? Kabla ya ajali nilisimama nikamwambia Mungu, nakataa ajali, kifo cha ajali sikitaki. Nikashika ile gari nikasema, we gari, gari wewe ni nzuri sana, lakini kama utatumika kwa ajili ya ajali usiniue. Unaweza kuona? Kwa hiyo makali ya kifo yalikamatwa kwenye ile gari. Kwa hiyo wakati na lori hivi, wala sikusema kwa jina la Yesu. Mpaka nimefika mahali nimetayari nishakaa nimetulia hivi. Na hata nikikaa tu hivi kimya, hata hapo nisingejikwaruza. Nikikaa tu hivi nisingejikwaruza. Kimbelembele cha kwangu nikaamua kuzima gari, nilikuwa nimekaa hivi iko juu. Nikazima gari na muziki unaendelea kuimba. Sasa nikaanza kutoka hivi, ndio vile vioo vikanifanya nini? Kwa nilivyotoka nikaanza kucheka, sikulia, nikacheka. Wakati natoka nikasema asante Yesu. Basi. Na ndivyo ilivyo. Kanuni ya Mungu sio hivyo. Watu wavivu wote wanakataa kuwa chini ya mkono hodari wa Mungu. Ngoja tokea ajali. Ngoja telezuka. Yesu, Yesu. Ni kwa sababu gani? Huja utumainie mkono wenye nguvu. Mungu anajua kabla hujaondoka. Mwambie, kabidhi njia zako. Baba, naenda sokoni. Huko sokoni napanda daladala. Daladala kuna wavuta bangi huko mle ndani. Daladala kuna wazinzi mle, kuna waongo, lakini mimi Mungu nimejitunza kabisa. Ninaomba hata kama itatokea ajali, mimi ni sio miongoni mwao. Kwa sababu gani? Ni hivi, ajali itatokea tu, adui anataka watu wake mle ndani, lakini mimi nataka nikatunzwe na nyinyi malaika. Unawataja Gabriel uko wapi? Wewe unatoa taarifa siku zote. Mikael malaika mkuu. Hebu naomba detail ya malaika 7 au 8 nisafiri nao. Hao nisafiri nao. Hasa kwa sababu umbea unakuwa mwingi, malaika nao hawakai. Unaona hawakai. Wewe unakaa kwenye gari unasikia malaika hana ujinga huu. Malaika ni watakatifu. Malaika ukienda tu bafuni wanakuacha. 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 Ukiwa na nia njema ukitoka unaona unapatana wewe. Hata bafuni waingiagi. Toilet kabisa waingii. Toilet zenyewe za kutoka unaingia na pazia, unaingia, unatoka. Malaika hawezi kukaa hivyo. Kila kitu ni akili. Hebu mshangilie Bwana Yesu ni watoto. Ni nani ameturoga? Hamna. Hamna alituroga hapo. Wewe ukimwona hata mchawi anapita, wala usimuogope. Hata ukisikia bundi analia, wewe cheka tu. Kwa sababu gani? Unarogwa wewe mwenyewe. Mchawi wa kwanza ni wewe mwenyewe. Kila siku nasemaga ujinga wa mtu ndio mlima wake mwenyewe. Kwa hiyo lazima ujue hicho kitu. Achana na maconcept ya kijingijinga. Wewe kaa vizuri, tengeneza na Mungu safi, maisha yako yawe safi. Unafanya biashara, mkopo, ulianza na shilingi 10,000 biashara yako, ukapata faida shilingi 5,000, shilingi 500 ni fungu la 10. Toa, kuna dhambi gani? Toa, mambo sawa sawa. Unapomshika mtu, unapomshika Mungu koo, umemkaba koo hivi hivi, Mungu nibariki. Ajue Yakobo alimkaba malaika, alimkaba, sikiliza ni hamjui, alimkaba malaika, yani kabisa utanibariki. Wewe lazima unibariki asubuhi ya leo. Malaika mpaka asubuhi, unajua saa 10 alfajiri malaika anataka pande kwenye madhabahu ya babu yake nani? Ibrahim, mahali pale panaitwa Betheli, ambapo ni Mwanzo mlango wa 12 mstari wa 8. Pale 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 miaka ilipita mingi sana, mjukuu akapita paka akalala pale. Kumbe amelala kwenye madhabahu ambayo baba yake alijenga. Malaika wanashuka na kupanda pale pale kwenye jiwe. Angels wanakuja. Alipokuja akasema, sikiliza, mimi najua kwanza pale nilipo, sijakaa vizuri. Malaika akamwambia, sikiliza, ni kweli hii Yakobo maana yake ni muongo. Baba yako amekupa jina la uongo. Hii wazazi wako, Yakobo maana yake ni mdanganyifu, ni mlaghai, ni muongo. Inakuwaje? Akasema, leo hii nataka unipe jina jipya na leo hii unibariki. Naenda wapi? Wakapigana mieleka. Pastor Peter wakapigana mieleka. Unajua nini kilichofanyika? Sogea hapa nikwambie. Mimi nafundishaga wasiwasi, unajua. Akapigana mieleka, akapigana.
Malaika akapigana nini? Malaika kaona ni mjinga huyu, ngoja nipige kwenye njururu yake. Akapiga kwenye njururu nde, Yakobo akakaa hivi. Ametulia, malaika kama nini kamwachia. Yaani unamkamata Mungu, sawa? Kiasi kwamba mpaka anasema huyu jamaa mpaka nimbariki. Malaika ametoka pale, sio? Akamwachia jina la Israeli. Umeona vizuri hapo? Yakobo akafanikiwa. Mkono wenye nguvu. Unajua unasemaga taratibu, lakini ni baraka juu ya baraka. Malaika sio kuwachezeni. Anzeni kufanya maombi, jitunzeni, msilazimishwe majumbani mwenu. Mkishiba zile maharage ndo kabisa mnalala, mkifanya hivi mnalala. Shukuruni Mungu. Kuna maombi na kuna sala, pana kitu kwa dua, yaani pana maombi na sala. Unajua unaposema hivi, Baba nakushukuru kwa moja, yaani hili ni sala, si maombi. Maombi mnatenga muda, sawa, kama ni masaa mawili mnafanya hizo prayer, unaingia kulala. Mkono wenye nguvu ndio hivyo. Kwa hiyo kanuni ya mkono wenye nguvu ulikaa hapo. Mwanzo sura 15 ule mstari wa 13, Mungu sasa anamsema na Ibrahim. Mmechoka? Mungu anasema na Ibrahim, hakika yake uzao wako utakuwa wapi? Utumwani. Lakini ili mimi ni ubariki uzao, lazima uende wapi? Utumwani. Wakati mwingine unapopita kwenye majanga makubwa, sio kwamba umeachwa na Mungu, unapelekwa kwenye chuo. Lakini ukiwa kwenye majanga haya makubwa, usimwache Mungu. Ukiwa huko kwenye majanga makubwa, ni eneo la kujifunza, eneo la kukubali kuongozwa na Mungu. Usikubali kuongozwa na vitu vingine. Ndio maana nikasema na watoto wanasoma shule, nikasema hivi, kuferi huwa namwambiaga Alfa, kushika namba moja sio sifa, si ndivyo Alfa? Kushika namba moja sio sifa. Mimi huwa nawaambiaga hivi, ninataka ufaulu. Yaani katika watoto 100 wale waliopata A na wewe uwepo, waliopata B na wewe uwepo, waliofaulu na wewe uwepo. Swala kupata A hii hapa haitakubadilishia maisha, sawa? Kinachokubadilishia maisha ni ule uwezo wa ufahamu namna gani ulipopata hiyo A. Pengine ulipata A ya kuibia, ukaibia hivi, ukaibia maswali, ukaibia, ukapata A. Wewe ni mjinga tu. Lazima tujue hakuna kukopi kwenye maisha. Maisha yako lazima yawe halisi. Na mimi napendaga sana watoto wangu wazuri, niwaambie ukweli, usipende kukopi maisha. Maisha wewe uwe wewe. Kama unacheka ha ha ha, unajua unacheka ha ha ha. Unacheka unacheka Yaani hivyo hivyo. Usikopi maisha. Usikopi hata kuongea kwa mtu, unajua, hii si ya kwako. Hiyo siku moja ukiolewa utaongea, utarudi vile. Inawezekana ulipendwa kwa sababu sauti yako unaongea. Ulipendwa kwa jamaa alikupenda hivi. Sasa siku tayari una mtoto mmoja unaruka sauti yako ya bibi yako. Ndio tayari ndoa inaanza kuwa ngumu hapo. Yaani uwe wewe. Hebu mnishangilie basi, mbona mtaki? Mimi napendaka kuwa wewe kwenye maisha yako. Kataa kabisa kuigaiga. Mwendo wako unajua miguu yako msana imekaa hivi. Imekaa hivi. Wewe tu kwa sababu tunataka kupata mwanamke kuchumbia sehemu eti baba ndio unanyoka zako, unatulia zako hivi. Na kwa sababu mwanamke anataka mtu ambaye utampata. Hivyo siku baba ukimaliza unashika ushajisahau. Umeshajiona unasikia mimi ningelijua mtu mwenye design hii tayari mambo yanaanza kuwa nini? Wewe kama unalelewa vibaya nyumbani kwako, kule unapokula chakula unakula mwa, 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 mwa. Hivyo hata kama unachumbia siku hiyo, mwambie mwenzako mimi nina shida. Shida yangu ni mimi ninapokula nakula kama nguruwe. Unaona, univumilie. Sio unanipenda? Akupende kama mshangilie Bwana Yesu. Shida kubwa hiyo, watu wanahepa mkono wenye nguvu kwa sababu una macondition fulani fulani hivi, lakini mazuri sana. Mungu akasema uzao wako utakuwa wapi? Utumwani. Kitabu cha Kutoka sasa sura ile ya kwanza mstari wa 11. Msisome kwa sababu baba sasa ameclaim. Mimi sija claim kwa sababu mimi nimeishi. Mimi naishi Bible, sawa? Mimi naishi Bible. Yaani mimi Biblia nimeitafuna kwanza, sawa? Kwa hiyo baadaye sasa nisema baba ana claim. Kitabu cha Kutoka sura ile ya kwanza mstari wa 11 anasema wasimamizi. Au nataka kuthibitisha kama ni kweli wasimamizi. Hebu soma hapa anasemaje? Kitabu cha Kutoka sura ya kwanza mstari wa 11 anasemaje? Anasemaje?
Anasema basi wakaweka wasimamizi juu yao wawatese.
Tushangilie Bwana Yesu. Si imeandikwa hivi?
Amen.
Basi wakaweka, baba anatudanganya danganya. Basi wakaweka nini?
Wasimamizi.
Wasimamizi. Yaani hivi adui hakuachii. Adui baba anakupeleka sehemu, sawa? Kwanza anakufilisi mali. Pamoja na kufilisi mali hakuachia, anakuletea na wasimamizi. Yaani ubaki vile vile. Ukitaka kuinuka hivi, hivyo hivyo unabaki. Miaka 400.
Miaka 400, moja jamaa inakuwaje? Anafanya kazi lakini mambo hayaendi. Inakuwaje? Miaka 400 unasimamishwa. Biblia inasema kwamba walikaa chini ya wasimamizi kwa muda wa miaka 400. Oh my goodness. Mpaka Mungu alipoingilia kati sasa. Kwa sababu gani? Swala kutoka ya Misri halikuwa na Mungu tena. Mungu aliwaambia watakwenda utumwani, sio? Watakaa miaka 400, lakini watarudi baada ya miaka 400 kuisha, watarudi nyumbani kwao, mahali pao pa raha, wakiwa na mali nyingi sana. Swala la kutoka kwenye nchi ile ya utumwa halikuwa na Mungu tena, lilikuwa ni la kwao. Shangilia Bwana Yesu. Walipaswa wajue ratiba na majira. Ndio maana kwenye maisha Biblia inasema hivi, kuna nyakati mbalimbali. Hizo nyakati unapaswa uzijue sana. Yaani kuna wakati wa kulia na kuna wakati wa kucheka. Kuna wakati wa kuzaliwa na kuna wakati wa kufa. Na kuna wakati wa kufurahia na wakati wa huzuni. Waliopaswa kujua kwamba tulipaswa kukaa miaka 400 huku utumwani ni wenyewe wana wa Israeli, sio Mungu. Mungu alishapitisha oda, alishapitisha amri ya kwamba watakaa miaka 400. Wao wakapitiliza ile miaka 400, wakajikuta sasa wamekaa miaka 400 na ngapi? Na 30. Miaka 430 ndipo wakati ashazaliwa Musa. Musa ameshakuwa sasa na miaka almost kama miaka 40 hivyo, yuko pale. Mungu akamtumia Moses. Kitabu cha Kutoka sura ya 3 ule mstari wa 7, Mungu anasema anasikia kilio na maumivu sasa ya wana wa Israeli. Anasikia kilio, wanalia na dhidi ya utumwa, wanalia kwa migandamizo, wanalia kwa shida na kadhalika. Mungu akamwambia Musa, mahali hapo uliposimama, mahali hapo uliposimama ni mahali patakatifu. Kwa hiyo kuanzia sasa nimesikia kilio cha wana wa Israeli, watoto wangu wananililia. Nataka nikutume wewe uende kuwatoa kwenye hiyo nchi ya utumwa miaka 430. Biblia inasema Moses akamuuliza Mungu, je, wewe ni nani? Akamwambia, mimi ni Mungu wa baba zako. Amen. Mungu wa nani? Wa baba zako Ibrahim, Isaka na Yakobo. Alafu utakapoenda kule mwambie Farao hivi, Mungu wa baba zangu amenituma nije niwatoe wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pamoja na hayo yote, wana wa Israeli hawatatoka hivyo hivyo. Anamwambia nitakachokifanya ili kuthibitisha hawatatoka hivyo hivyo, ni lazima mimi sasa niweke sasa uadui, yani moyo mgumu ndani ya huyu Farao, ili ninyi msitoke kwa urahisi. Mafanikio yako unayohitaji leo yanakuwa ni magumu sana, si kwa sababu umeachwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hujaachwa na Mungu, ni kwa sababu kwanza, moja, Mungu anataka utakapofanikiwa ufanikiwe katika sababu za uso kufanikiwa. Hakuna mafanikio ambayo yana sababu. Kila mafanikio yana sababu yake. Kwa hiyo Mungu anamwambia sasa, na kutuma wewe uwatoe wana wa Israeli. Lakini pointi yangu ya msingi anasema kwa mkono wangu wenye nguvu utawatoa. Kwa mkono wangu wenye nguvu utawatoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah church. Hallelujah. Kwa mkono wangu wa nguvu utawatoa hapa, mtabaki kama mlivyo. Kuna vitu vya kuviangalia sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo muhimu vinaelezwa hapa, ili tuweze kutoka sasa chini ya hayo magumu, yani miaka 400 ambayo sasa Mungu alisema watakaa na hawajitambui. Wakati mwingine unapopita kwenye magumu, usisubiri Mungu aseme toka hapo. Anza kujipambanua na kupigania maisha yako. Kwenye kupambanua na kupigania maisha yako panahitaji sana jitihada zako binafsi. Zaburi 42 mstari wa 2 mpaka wa 8, unahitaji nguvu ya maombi. Amen. Ili uweze kuongozwa na mkono wenye nguvu, unahitaji maombi ya kufunga, maombi ya masaa 12. Omba Mungu akuvushe dhidi ya adui. Unasikia nini ndani? Unasikia kukosa furaha, sio kukosa amani. Wala usichelewe, ingia kwenye maombi ya kufunga. Isaya 43 mstari wa 19 anasema ni Biblia inasema utafuteni uso wa Bwana.
Tunahitaji na kuutafuta uso wa Mungu aliye hai kwenye maisha yetu yote, kwenye kila jambo. Usimkimbilie mwanadamu. Umekwazana na mume wako, usiende kwa msuluhishi yule msimamizi. Hapana. Kumbukeni tumesema kuwa chini ya mkono wenye nguvu unahitaji sana kanuni, principles. Ili uweze kuongozwa na mkono wenye nguvu unahitaji kanuni. Kanuni ni muhimu sana. Namba moja, shughulika na Mungu aliye hai. Mbili, Roho Mtakatifu atakupa ufunuo namna ya kuweza kulishughulikia hilo tatizo lako unalipitia. Kwa hiyo tafuta sana uso wa Mungu kwa namna nyingi kiasi cha kusababisha mbingu isitishe kuwasikiliza watu wengine. Yaani unafanya maombi kiasi kwamba unasababisha mbingu isisikilize maombi ya wachawi, mbingu zikatae kusikiliza maombi ya wabaya. Na waambieni wachawi na wenyewe wanamuomba Mungu jamani, wana hofu na Mungu wao. Na waambieni ukweli, baba wanamuomba Mungu gani sijui. Wanapotoka wanasema Mungu nisaidie. Sasa who kind of God? Sawa, ni jukumu la kwetu la kuja kujua. Ndio maana panaitwa Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Ukisema Mungu wa Prophet Luo, kwa sababu tayari amenitoa eneo fulani na ataendelea kunitoa kila maeneo, huyu Mungu atakuwa kwako. Mungu akutetee na kupiganie. Unaweza kunisomea pale Isaya 43:19. Unaweza kusoma haraka haraka kwa sababu ya muda, lakini Ayubu sura ya 5 ule mstari wa 21 anasema kwamba Mungu yeye atutoae gizani, yaani mkono wenye nguvu na kutoa kwenye giza, yaani kwenye giza nuru, kwenye giza kabisa ambapo watu hawaoni, lakini wewe unatembea kwa nuru ya Bwana. Yaani nuru ya Mungu inakutangulia, unafanya shughuli zako, unafanya kazi. Yaani unashangaa leo nasema hii gari ilikuwa limebonyeka sana, huyu mtu ametoka sawa sawa. Kuna mtu mmoja pale ofisini ananiambia, huyu wewe una majini, sio mtu wa kawaida, wewe una majini yamekutoa kwenye hii gari. Wewe utoke bila kuchubuka, haiwezekani. Nimewacha wanabishana sana pale, huyu ana majini. Wakati natoka wakasema ni mchungaji. Unaona? Wakasema ni mtu, Mungu wake amemtoa hapo. Unaweza kuona? Kwa hiyo kumbe ningekosa kuwa mchungaji wangesema ana majini, ana mganga wake wa kienyeji. Kwa hiyo iko pale Isaya 43:19 inasemaje?
Neno linasema, tazama nitatenda neno jipya,
Tazama nitatenda neno jipya.
sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa?
Amen. Nitatenda neno jipya, nitafanya jambo jipya kwenye magumu unayopitia na nitafanya. Kwa unaona sasa, a prophet yule ametolewa kwenye dhiki na taabu, neno jipya linakwenda kufanyika. Kwa kila mtoto anakwenda kufanya biashara, mambo yanakuwa mazuri. Hautapata miracle money. Na wewe unasema kila siku there is no miracle money. Whether there is, but let me tell you, to me, mimi naamini kila fedha inapatikana baada ya kufanya kazi. Kwa hiyo tengeneza michongo ya kufanya kazi, alafu Mungu anabariki. Kwa hiyo atabariki kwa namna gani, hiyo sio kitu kingine. Lakini miracle money, you cannot stay home at the while then unasema nimeamka nimekuta hela nyingi pale kitandani. Lazima uje nikuombee. Na hizo hela mimi sichukui kwa sababu majini yanaweza kuleta hizo hela. Zinaweza tukachukua hizo hela alafu tukajiunganisha na vitu vingine. Mimi sitaki. Nataka uniambie nimelima baba, nimeuza, nimelima bustani, matembele yangu haya hivyo nimekuletea malimbuko kama si matembele mama akupikie ule, lakini nimeuza nimepata fedha. Baba, hela hii hapa, angalau wekee mafuta kwenye gari, hela hii hapa, unanunua suti. Hayo ndio maisha ya kiroho na chini ya mkono wenye nguvu. Kitabu kile cha Ayubu, Ayubu nimesema sura ya 5 ule mstari wa 21. Nani amechoka? Nimwachilie. Anasema utafichwa na mapigo ya ulimi, wala usiogope maangamizo yatakapokuja. Unapokuwa chini ya mkono wenye nguvu neema, yani mapigo ya ulimi, watu wanakusema mabaya, wanakutamkia mabaya ukipita huku, huyu binti anajivuna, huyu mama anajivuna. Wewe usiogope kwa sababu unajua hujamkosea Mungu wa baba yako Prophet Luo. Anasema utafichwa na mapigo ya ulimi. Watasema maneno yao mengi, lakini wewe utafichwa. Kwa sababu gani? Wewe mahali pako pa nguvu ni hapa kwenye madhabahu. Wao mahali pao pa nguvu ni kule kwa vijiweni. Mahali pao pa nguvu wanasubiri usiku, waende kwenye viwanja vya mpira, waende chini ya miti, waende njia panda usiku, watoe kafara zao, wafanye. Sisi mahali petu pa nguvu ni kwenye madhabahu. Tunakutana kwenye madhabahu. Hata mliposikia baba amepata ajali, niliambiwa wengine walikimbilia madhabahuni, wakamwomba Mungu.
Jumapili kasikia watu wanalia, mama yangu hapa amelia, anasema sasa jamani inakuaje? Inakuaje? Ashasahau kwamba mimi alinizaa kama askofu, ashasahau. Nikamwambia mama mimi niko mzima. Alilia, nimemkuja juzi na mwangalia namuona ni binti kabisa mdogo, kwa sababu mimi Yesu amenitoa niko hai. Kuna vitu ambavyo vipo unapokuwa under the mighty hand or arm, maana yake ni kujidhabihu kabisa, kufanyika kuwa chini ya mkono wenye nguvu. Tafsiri yake Yeremia ni kujidhabihu, yani kujihatarisha kabisa kuwa chini ya mkono wenye nguvu. Yaani mkono wenye nguvu ni hivi, unaposema nataka nifanye biashara, usikimbilie kwanza kufilisika. Wewe angalia kwanza kule faida yake. Faida yake itapatikana mara baada ya kupata eneo la kuuzia hii biashara, aina ya wateja utakuwa nao, uvumilivu wa kutokula mtaji na kadhalika kule mbele. As under the mighty arm anasema ni kujidhabihu. Yaani unafika mahali unaachana na vitu vingine, ni kwa sababu ya kuongozwa na Mungu peke yake. Yaani Mungu anakuwa ni baba, Mungu anakuwa everything kwenye maisha yako. Hata jamii ikukatae, lakini Mungu anabaki kuwa ni baba peke yake kwenye maisha. Hata mume akikusumbua, lakini baki kuwa Mungu ni baba peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Huu ndio sababu ni kujidhabihu, ni kujihatarisha kabisa. Wewe unalia nini? Unalia mtu ambaye amekuacha, eti aondoka nyumbani kwangu, mtu mwenyewe tena ni mtoto wa mwanamke mwenzio. Unalia nini? Mbona ulipozaliwa ulizaliwa na baba yako na mama yako? Unalia na kabisa mpaka kidevu kimepinda, meno yameng'oka. Unamlilia mwanamume ambaye ni mjinga na kupiga. Anakufanya wewe unakaa tu under the mighty arm, anasema ni kujidhabihu. Yaani unajihatarisha pote pote, lakini sitatenda dhambi. Chini ya mkono wenye nguvu mbingu nitaiona. Nitafanya biashara, nitafanya kazi, watoto wangu nitawasomesha. Wewe unakati baba yake lazima msomeshe. Baba yake nini? Acha achana ujinga. Wewe ulizaa mwenyewe, leba ulienda peke yako. Tena baba mwenyewe alikuwa huko. Leba umekuja pale, nesa anakuambia kaa vizuri hapo, unaona? Ana vitu vya ajabu. Siwaambii ninyi hapa sasa baba sasa mashina ambao tugwaya si wanaume. Mimi nasema tu kweli kwamba fike mbali, kila mmoja afike mbinguni. Asifikie mtu akuchelewesha njiani. Kataa kabisa. Kataa. Huwa namwambiaga mke wangu usinicheleweshe. Na yeye ananiambiaga usinicheleweshe. Kabisa. Kila mmoja kivyangu. Ndio maana tunakimbizana kwenye altar, kwenye madhabahu. Tunakuwepo hapo. Mimi sipo tayari nikae kwa sababu ya simu. Simu ya wife inapigwa muda wote. Inapigwa. Mimi nani nakupigia? Nani nakupigia? Yaani nikose kuongea na Mungu, nianze kusikia simu ya mtu. Si ujinga huo? Mimi nakaa nasikiza under the mighty arm. Nakaa naona mbingu inakuwaje. Hivyo nakaa nafikiria, hivyo nitakapoondoka hapa kule mbinguni nitafika kama nani, kama champion wa aina gani? Yaani nafika mbinguni kama champion wa aina gani? Sasa nafika mbinguni mzee umechoka mbaya. Mbinguni umeacha, duniani umeacha madeni, yaani madeni unalipiwa na watu, yaani vitu vya ajabu. Sasa Mungu anakuambia nitakuweka hapa, angalia. Tena kwamba angalia unadaiwa, nitakuweka hapa. Unatakiwa ufikirie. Yaani under the mighty arm ni kujidhabihu. Wananielewa sema mimi na nguvu. Naona mmekaa mjikunyata. Under the mighty arm si kuoneana huruma. Under the mighty arm ulizaliwa peke yako. Na ndio maana ulipozaliwa hakuna mtu mwingine kushika mguu. Ulizaliwa peke yako, ukalia, ukalishwa chakula, ukaveshwa nepi, ukaendelea, ukakua, ukasoma, ukafeli mitihani mwenyewe, hakuna kumlaumu mtu mwenyewe. Uliingia darasa, mama alikupeleka shule. Wewe mtu mwalimu anakuambia hii ni A, mwalimu wewe unasema B, hii ni C. Hakuna labda ufike mahali ukishajigundua nilifeli, sio? Wewe jitiishe chini ya mkono wa nguvu tu. Mkono wa nguvu utakupa matokeo. Amnielewi nikiongea hivi. Unajua achana ulokole wa ustaarabu, ustaarabu mule bonge. Je, mwanangu. Ulokole ustaarabu, ustaarabu. Jamani, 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 usivae suruali, jamani. Usivae wakati unashughulika unafanya biashara na mkaa, utavaa gauni lako ile lipenye linakwenda huu, linakwenda huu, huu, huu. Piga jinsi, nenda kwenye mkaa kauze. Huyu maisha mengine under the mighty arm ni kujihatarisha. Yaani kuvunja kabisa ule mshipa wa aibu ndani. Unatembea vitu unatembea kwa kijana, kijana unapita unajisikia aibu. Wewe ni mchawi, wewe ni shetani. Kashetani kadogo. Unajisikia aibu kijana. Anakuita mimi namwambia eti ukiitwa hivyo baadaye huko ukishamaliza vyuo vikuu, ukiitwa mbea sasa, hebu njoo njoo njoo. Unanihitaji? Unanihitaji, unamvuta, unanihitaji. Akikaa bana kwa sababu nitakuwa nimemfundisha aende judo kidogo. Mpe bomba na bao. Mwambie mimi hapa Ni mtoto wa nabii, usiniite hivi, nipe heshima yangu. Wewe unapita mitaani tu hivi, sister. Afu vinyao jamaa eti ndio sister. Wewe si naona kwamba eh? Come on. Come on. Uko chuo unapata fedha ile ile, nunua nini unga wa ngano, kanda. Ukipata muda jamani, kanda, tengeneza nini maandazi, tembeza. Hela hii ndogo unaipata hiyo hiyo unalizika. Unataka hela ya nywele, unataka hela sio ya nini, na hata ya hii kitu ndani upewe na mjinga mjinga mpumbavu. Lazima tufike mahali under the mighty arm ni kujihatarisha. Usionee huruma. Kama huruma angekuonea Mungu, angekuonea Mungu maana usingezaliwa, angekuacha huko. Wala usingekaa tumboni mwa mama yako. Unakwenda rudi rudi rudi, njoo mbinguni. Mungu akakuonea huruma, umetoka, umechomoka. Na kama umechomoka, wewe ni nani? Wewe ni mwanaume na utabaki ni mwanaume, hubadiliki hata ukaomba. Njururu haiwezi kutoka mwanangu ikaja ile kitu kingine, haiwezi. Itabaki hivyo hivyo, wewe ni mwanamume. Sasa mwanamume wewe ni mwanamume nani? Mwanamume mpuuzi au mwanamume mjinga? Utabaki. Ni uchaguzi mwenyewe. Uchaguzi wako ni mwenyewe. Mimi nasemaga tu ukweli. Si mnashangilia mtaki. Nisemaga under the mighty arm my daughter ni kujihatarisha. Baba, hela ya mwanamume ina tamu sana. Hela ya mwanamume tamu wake, utamu wake ni upi? Sika 10,000 ni ile ile. We mtaji upewe, chakula upewe, na kila kitu upewe. Hivi jamani, wewe ni wewe wa mbinguni au wapi? Nitawafundisheni. Ni hivi, sikiliza. Mwanamke ndio, sikiliza, ndio aliyobobezwa, aliopewa wakfu, aliopatanishwa na ardhi, aliyolaaniwa na ardhi ni mwanaume. Ndio maana mwanaume aliambiwa utakula kwa nini? Kwa jasho, kwa kuilima. Wewe mwanamke uliambiwa utalima. Yaani wewe ukilima unafanikiwa, unatoboa. Ukipanda mbegu, ukikwenda kununua ardhi unanunua wewe mwanamke na unajenga nyumba. Kwa mwanamume atapambana atafute hela kila sehemu, kupata ardhi yenyewe ni ngumu. Kwa sababu ardhi mimi sisi tume hey. Mwanamume amegombanishwa na ardhi. Adui yake mwanamume ni hii hapa. Muulize injinia atakwambia. Yeye amejenga majumba mangapi? Kujenga ya kwake ilichukua miaka mingapi? Sasa mwenyewe. Sasa yeye ameporosha majengo lakini naye akapotea. Nakumbuka. Akajenga akapoteza. Lakini mwanamke akiamua ananunua ardhi. Ndio maana nyinyi mlioolewa wanawake, shikeni mavichwa yenu hadi waseme kidogo under the mighty arm. Acheni maupumbavu. Mwanamume akipata hela usitegemee atanunua ardhi kwa haraka. Hata ulipokuja uliposema tununue, Jeremiah alinunua kwa haraka sana akajenga. Uongo baba? Si baba anatusema mbele ya kanisa. Uongo? Baba, mwanangu hapa alikuwa ananitumia message, baba unajua tusikae hivi tuna viwanja. Unakumbuka? Unanitumia baba, mimi na viwanja vinne na wewe baba na wewe nikuunganishe. Mimi nikasema wewe, mimi nawaza huyu atoke nyumba yangu huyu anakaa miaka 2 ya nini? Atoke yani niweze viwanja vinini? Lakini nikamwambia Mungu, angalau Lioness akija penya ndani yake. Maamuzi muda mfupi. Nini? Sasa nyinyi mmekaa hapa, mwanamume ana access ya kupata hela. Wewe ndio kwanza unasema ngoja nifanye biashara. Ufanye biashara, unajua una guarantee na Mungu wewe. Utaondoka Dodoma hapo na kupeleka kama kibox kwenu. Nakwambia hujajenga. Mwenye kujenga, leo unaona zile nyumba tatu ambazo na viwanja nilivyoona. Leo hii Pastor Eva bwana viwanja zaidi ya viwanja 30, mashamba 30 viwanja, mashamba 30. Na kila sisi kila hao watoto unaona wana maeneo yao hao. Wameandikishwa kabisa. Wanaye. Mimi na mimi mpaka nimegoma kwenda kuzikwa Songea, nimegoma. Na nazikwa kwenye maeneo yangu hapa hapa Dodoma. Nimegoma. Sasa wewe unakaa unaishi kama karatasi fulani hivi. Unakaa, haina shida, tunakula kitimoto, tunakula kuku, tunakula nini? Huyu mwanamume unamchezea leo ambaye angeweza kukopa sehemu kukudhamini. Kesho anaondoka, anaondoka anarudisha kwao kama kibox. Na wewe unawaza kuwa ba maid mitaani. Naambia nimechoka. Mara umeweka nywele za huku, mara umeweka za hapa, mara umepiga za huku. Wewe hujagombanishwa na ardhi ya mwanamke. Wewe nunua ardhi, jenga. Nilimwambia binti yangu hapa, hebu simama, binti yangu hapa. Nyie mnielewe nikisemaga. Mnamwona binti yangu huyu? Huyu binti yangu alishikisha jambo moja hili. Nikaomba nani kwa sababu Binti yangu utakufa. Unakumbuka? Tuachane hivi. Tuachane. Ni kama sasa jenga. Si nikwambia? Umejenga ujenga. Unakaa kwako sio kwako. Huyu jenga, tulia. Wewe muda wote. Mapigo yangu yanapanda juu, yanashuka. Kwa sababu mwanamume yule ana mama yake mzazi nyang'au, ana baba yake mzazi. Wewe kaa shughulika under the mighty arm. Mkono wenye nguvu ni kujihatarisha. Ni kujihatarisha. Ya mwelewi Ezekiel sura ya 19. Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi, mwanamke simba jike. Baba niangalie, asema baba leo nasema kama nilisema mimi. Ni hivi, asema simba nani? Jike. Sawa. Simba jike ana hakusema simba dume. Sawa mwanangu? Simba jike. Maana yake mtoto wako nani yule jamba yule. Yule akikaa na wewe mwaka mmoja anakufa. Akikaa na mke wako mwaka mmoja ananenepa, anakuwa kitambi. Umeelewa? Kwa sababu utampeleka wapi? Kwenye chips kaa kula. Unaona? Siku nyingine bana tuvute ndefu, tuvute ndefu, ushu si tuvute ndefu. Lakini mama anajua mapigo ya mtoto wake. Umesikia? Atafanya kila namna jamaa kale kakitabu kanakuja. Katabu jamani kanakuja, kanaongezeka. Leo nabii Elia kana na nani na Yeremia huyu. Akaa miezi mitatu tu yule bana. Anatembea na yumba yumba tu hivi. Au anaweza kanenepa kichwa huko sinenepa kwa sababu anaweza akamlisha vitu ambavyo si vyenyewe. No, lakini mama yake anajua ale nini hicho ni asili. Ninyi wanawake mmekaa hamjalaaniwa nyinyi. Hivi unaelewa nyinyi? Nyinyi hamjalaaniwa. Nyinyi mmeambiwa kwa mlipewa laana. Mmeambiwa mtazaa kwa uchungu, kwani laana hiyo? Lakini mwanaume anasema utalima kwa utakula kwa jasho. Maana kila kitu ni jasho. Yaani kupata hela yenyewe ni jasho, mbilingi mbilingi, yani kuipata 200 yani mpaka 2000 mpaka utoke huku. Wakati mpaka udanganye kwanza unajua nini na nini, kumbe unataka kumsaidia mke wako. Yaani hali ni ngumu, hali ni ngumu. Hali ni ngumu. Na ndio maana fedha ya mwanamume kuonga ni rahisi mno. Kwa sababu ili mwanamume aonekane kwa jasiri, aonekane kwa ni bora duniani kuhonga. Lazima ahonge kwanza. Hata mke wako unamuhonga. Akisema asante jamani bebe, unasema unasahau kabisa kama unatoa jasho. Yaani mwanamume jamani vipi? Yaani kabisa wewe umebanana huko na nini? Baba ukatoa unakuja kwa dakika yako na wallet yako na cheki tili. Unasemaje hivi leo umekula? Asante. Basi naongeza na shilingi wewe. Yaani umesahau yani ile kujoshi kutoka jasho umesahau. Mama yako mzazi ulishamsahau kabisa. Na mtu mmoja anakusumbua akili. Unaona? Yaani hao mtaniandalia kipindi. Kuna mavitu yako hapo. Hata unajua mwanamke hajalaaniwa. Unajua tusitake watu. Andika vizuri mzee wangu. Unajua tusikae nyumbani tukafurahishana, kumbe tunaongeza laana. Naamini kweli. Wanawake mkeni. Biblia inasema jeshi kubwa ni mwanamke, hajasema mwanamume. Mwanamke yote ambaye alisimama aka hivi, mwenye mume mwanamume anakimbia hivi. Nimpata ajali juzi ile. Wife ananiuliza, unataka nikusaidie nini? Nikamwambia hamna. Na nikamuuliza nimekaa, wewe unaniuliza unataka unisaidie nini? Kwanza anasema pale nilishaandaa form tukope tununue gari jingine. Lakini angekuwa yeye ni mimi nikifanya hivi ni ngumu sana, kama kwanza na kutibia afya yako kwanza upone. Maisha yaende sawa kwanza. Gari kama gari tanunua nyingine tu. Gari mimi niko nayo hii inatosha hiyo hiyo. Kwa shida iko wapi? We, lakini unataka nikusaidie nini? Yaani kitu cha msaada haraka haraka ni nini? Ananipa gari. Anasema form tulishaandaa hapa tukope hata kwa namna yoyote, hata kama hivyo upate gari nyingine mume wangu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vipo, mwanamke hujalaaniwa ila tu maujinga ya kwako. Sema maujinga ya kwangu.
Maujinga ya kwangu.
Sisi tuna ngoma. Mwanamume mzuri. Tuko rugonjo. Yaani hivi mzuri. Kuoa kwa tabu. Wewe angalia, unachumbia lazima ulipe mahari. Unafikiri ndoa kama ni ya kwako peke yako, wote ndoa hiyo. Lazima ulipe mahari.
Naona wachache sana wanalipaga, wanawake ndio wanalipa nini? Na wanawake wanalipa mahali wale, ukumbuke watoto wote sio wa kwako, wa mwanamume. Watoto wa nani? Ndivyo ilivyo matrimonial, mnakumbuka eh? Matrimonial city, matrimonial ni ndoa ya kwa mwanamke. Wao wanalipa mahali. We kila kitu ni wewe. Under the mighty arm, namalizia tu point yangu hapo. Namalizia point yangu ya msingi. Mkikasirika mnikasirikie. Lakini kitabu cha Warumi 7 mstari wa 17 mpaka 20 na Waefeso sura ya 4 mstari wa 22. Lakini hebu tusome pale kitabu cha Warumi 7:24 peke yake. Tutasoma pale alafu utaandika Warumi 6:6, utasoma kwa muda wako. Under the mighty hand au arm ni kuamsha roho ya ghadhabu dhidi ya wale watesi. Sawa? Unaamsha roho ya nini kanisa? Ya ghadhabu. Maombi yako amsha madude, amsha mababa walioishi vizuri kwa katika uso wa Mungu. Waambie mahali popote mlipoishi bora, nisaidieni, niteteni. Mbona ninatumbukia hapa? Mbona inaaibika? Mbona maisha ni magumu? Kwa nini kwa hivyo? Ita roho za kina Ibrahim, ita roho za kina Isaka, ita kule wale waliishi duniani, kwa sababu Mungu yeye yupo. Wala hatujawahi kusikia malaika wamekaa duniani. Biblia inasema malaika wanatamani kuishi maisha ambayo tunaishi leo. Wewe ita ule princess, ule uwepo. Nimesema saa ngapi? Nimesema 24. Anasemaje hapo?
Ole wangu maskini mimi, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti?
Nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Kitabu kile cha Warumi 6:6 anasema habari ya mwili hivi hivi. Yaani mwili, kinachotutesa sisi hapo ni mwili. Yaani mwili unakuondoa kabisa kutoka kwenye nguvu ya mkono wenye nguvu. Mwili kula sana, unakula mpaka unavimbiwa. Yaani akili yako hata huko tu viazi unakula, chips unakula, mihogo ikija mbele yako unagonga, mangatungu yakija unagonga. Sasa wewe hata ueleweki, yaani hata usiku wewe kwenye kuvaa unasikia mtu anavyoema. Sasa utabu yote nini? Dunia yote bado unaishi, unajivimbishia ya nini? Muda wote unakaa hapo, mazoezi hamfanyi. Anasema ole wangu mimi. Paulo anasema ole wangu huu mwili huu, ole wangu mimi, ni kujidhabihu kufika mahali. Matafsiri yake, ngoja nishuke hapo, anaposema ya kwamba ole wangu mimi, niokoe na huu mwili. Maana yake Paulo anasema hivi, wakati wa maombi funga, kataa, tumia wiki yako moja katika wiki siku mbili, funga. Funga siku ya Ijumaa, siku ya mama ile fungeni, siku ya Alhamisi funga. Mwili unakuwa balance, unakula vyakula ambavyo ni akili, unaishi hivyo. Hasa kila kitu kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili unagonga, unagonga. Na ndio maana unashangaa afya ya akili inayumba, ukicheka ni kama umefanya nini ile, una vitu vya ajabu ajabu, unahema, unakuvaa nguo kama ugomvi. Wewe unasema hivi, wewe unatoka lini? Umeambiwa Mungu kesho unaondoka. Yaani chips inapigwa mafuta ya ajabu, umeweka chini, umeweka sema gani? Umeweka. Kuna wengine wananepea ndani. Unajua kuna kunenepea kwa nje na wengine wananepea ndani. Na wote wanapata pressure, wanapata nini? Mavitu mengine hayo under the might ni kujidhabihu, kuacha vitu vingine. Acha nyama, nyama nyekundu achana nayo. Kula samaki, kula kuku. Wewe kila siku nyama choma, nyama choma. Unapiga kazi yako bado umeenda kwa nyama choma, sasa hivi inachoma sio yako. Umekaa pale, weke ugali hapa, leta na nini unakula. Ujui unakimbilia kule. Yesu hana shida na wewe, hakuhitaji mapema saa hizi. Yesu anataka ufurahishe dunia hii, uhubiri injili yake, uweke matendo makuu ya Mungu yaonekane kupitia mkono wako wenye nguvu. Mungu alimwambia Musa, umeshika nini mkononi? Kitabu cha Kutoka 3:7 mpaka 14, lakini hasa 15 na 16. Anasema umeshika nini mkononi? Anasema nimeshika fimbo. Anasema iachie chini, joka katokea. Umeshika nini mkononi? Kule mbele anaelekea, nimeshika fimbo. Musa, tumia fimbo hiyo hiyo kuvuka hiyo bahari ya Shamu, piga hiyo kitu. Wakati Joshua anapigana kina Amaleki, Musa akanyosha mikono hivi, ananyosha wakati wakina Joshua wanaendelea kushinda, wanaendelea kupiga. Waliposhuka hivi Musa, wao walipigwa. Kwa hiyo mkono wenye nguvu unakufaidisha wewe, unakufikisha mahali kwa ndoto zako. Mungu akupe katika jina la Yesu. Mungu akupe in Jesus name. Akupe kufanikiwa katika jina la Yesu. Akupe kufanikiwa in Jesus name. Hallelujah. Ole wangu mimi, achana na mavitu mengine. Hivi kuna mtu ambaye kila wiki, kila mwezi anataka badilishe nguo. Hivi una akili nzuri jamani? Kila mwezi nguo mpya.
Sawa, sio dhambi. Zipo. Lakini ujue unavaa hizi nguo unataka umpendezeshe nani? Umewahi kujiuliza maswali haya? Mimi namba moja nikivaa nguo nataka mke wangu aseme nimependeza. Mke wangu akivaa nguo nzuri, maka ananivalia mimi, avalie jamii. Na hiyo ndio dunia inatesa, kwa sababu unapokataa kuwa chini ya mkono wa hodari wa nguvu ya Mungu ali hai, dunia inakupeleka unavyotaka. Lesi. Ukija pale Jamatini unakutana mtu amevaa nywele za nini zile? Brazilian nini hair. Brazil hii naitaka. Hii subiri tu, naitaka. Na ndio maana wa baba, mama akikwambia sina hela, ujue ana hela kidogo. Kanuni hiyo. Akwambia, yani yeye unajua unaweza mkagawana hela, akwambia kwake imeisha. Na hapo ndio watu wakibidi sana sana. Kwa sababu ndio maana shetani akumwaza mwanamume. Alimwaza yule na ule uongo ndio bado uko pale. Mtanisaidia nyinyi walimu. Uongo umebaki kwa mwanamke. Yaani ni rahisi mwanamke kudanganya. Sina hela, ana 20,000. Ukimuuliza kwamba mwanamke unaishiwaje hela? Inaweza katokea dharura usiku. Kwa hiyo mwanamke ndio aishiwe hela yote. Yaani wewe unafika mahali unamkomba mume wako, hata huruma huna, unakomba hela, unataka teseke. Mwanamume hata kupiga perfume huna. Ukifanya hivi kikwapa, ukifanya hivi kikwapa. Lakini angalia shetani anakutafuta na mume wako anakutafuta na mke wako anakutafuta. Yaani shetani anakuwinda na mke wako na yeye yuko nyuma. Anakuwinda. Ukilala usiku unasema mwanamke nitamtoa vipi hii hela? Anakaa una maraketi kibao wakati una hela yako. Mimi ndio maana nimekataa kuishi na hela. Mimi nimekataa kuishi na hela kwa sababu gani? Mimi hela naiamuru ije. Lakini kuishi kwa sababu naona ni shida. Ukikaa tuna hela kidogo, baba hela hii hapa. Nataka hela. Asi mama yenu anasemaga hivyo. Nataka hela. Nataka hela. Sasa kuna angel ukiona hata hela nimeweka tu hapa. Baba, kuna moja mitatu. Glory, daddy, si na nini? Nikamwambia tabia ni zile zile. Sikiliza. Lazima tukae kwa kuelewana huko ndani kwa sababu hii hela ndio tunaitafuta. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia hivi, pita uniangalie vizuri pastor. Ukiambiwa sina hela, mwambie tu baba alisema una hela. Lakini nakupa tu. Nakupa ikusaidie. Lakini ana hela. Am I correct? Eh? Hakuna. Ngoja nije upande huu. Jamani. Uniambie kweli. Kweli kabisa unaomba mimi sina hela kabisa kabisa wewe kabisa nasema kweli.
Kwa mimi binafsi baba, sababu namjua mume wangu kwa sehemu, huwa mara nyingi nikimwambia sina,
Kabisa.
na kama ninayo ile hela inakuwa labda ina kitu kingine na ataiona.
Afadhali. Afadhali umesema kweli. Kwa sababu mwingine asemagi hivyo, mwingine ameweka kwenye wallet kule, kama sina hela. Unajua leo nipa anapiga sasa mwanangu unajua kwenda sokoni. Ndio maana sasa wale jamaa zetu wanaamua kwenda sokoni wenyewe market. Kwa sababu analeta mwenyewe. Mimi nakwambia hapa mwanangu anataka kwenda sokoni. Kwa sababu piga mwenyewe raketi kwa sababu fika siku nyingine alafu na wala hujachanganyikiwa. Hebu tumshangilie makofi. Lakini pia inapofika mahali sasa mshamwamini, ni shemasi huyo, shemasi wangu. Kwa hiyo sasa hizi haina shida. Kwenda siku nyingi utamwaga nyanya za watu kule. Au unajua kuna kukua sasa hizi Ivan atakucheka. Yaani baba unakwenda sokoni, mama si yupo. Na sasa Ivan na mamake ni marafiki. Kwa sababu mwisho siku Ivan atamuuliza mama, hivi mama kwa nini uende sokoni? Babako mimi niamini. Sasa baba, yani baba sasa yani umwamini mama? Wakati mimi nimenyonya hapo umwamini mama? Umesikia? Hii ni dhiki. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka sokoni kabla Alpha hajazaliwa. Nilikuwa naenda sokoni mwenyewe. Yaani nanunua kila kitu naleta. Hivyo naenda nikinunua afu mbaya zaidi. Nanunua kila, ninasema kila kitu kipo. Katibu. Nikifika pale nyumbani, eti naambiwa naletewa karatasi. Hii umesahau, hii umesahau. Nikaona huu mchezo huu ni mwisho. Kuanzia sasa chukua hela yako unayotaka wewe. Kwa hiyo sasa hivi mambo yamekuwa mazuri sana. Mungu awabariki.
Mungu awape nguvu katika jina la Yesu. Hebu ukiwa umekaa hivyo hivyo, sema Bwana Yesu. Nyosha mikono tu, sema Bwana Yesu, ninakupenda sasa hata kesho nakuhitaji sana. Natangaza leo kuwa chini ya mkono wenye nguvu. Niongoze Bwana Yesu, nitetee, nipiganie. Inatosha siku na maovu yake. Kwa jina la Yesu ninakataa aibu, magonjwa, kufilisika kwenye maisha yangu. Natangaza sasa damu ya thamani inayenena mema, inene mema kwenye maisha yangu. Kuanzia leo mimi ni mali yako, sitaondoka kwenye hii dunia mpaka nimetimiza yale makusudi. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe Jumatatu umebarikiwa, Jumanne yangu imebarikiwa, Jumatano yangu imebarikiwa, Alhamisi yangu imebarikiwa, Ijumaa yangu imebarikiwa, Jumamosi yangu imebarikiwa, Jumapili yangu imebarikiwa, wiki nzima imebarikiwa kwa jina la Yesu. Nasema na magari, vyombo vya moto nitakavyovipanda kuanzia leo na wiki nzima, nasema nayo kwa jina la Yesu, vikatae, vikatae kupata ajali kwa jina la Yesu. Ninatangaza akili yangu iwe sawa kwa jina la Yesu. Nakataa kuibiwa akili, kuibiwa ufahamu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Enyi mizimu, enyi uchawi, nawalazimisha kuwa chini ya miguu yangu kwa jina la Yesu. Nimetamka kama nilivyokaa kuanzia leo, adui zangu nimewakalia, hamtainuka, hamtainuka, hamtainuka kwa jina la Yesu. Natangaza nguvu ya madhabahu ya Victory, ya Victory inihifadhi. Bwana Yesu, ile dhabihu niliyokuwa nayo siku ya leo ninaitoa kwenye madhabahu, kwenye sanduku la agano, ikawe dhabihu ya kunihifadhi wiki nzima kwa jina la Yesu. Mimi na watoto wangu, mimi na mke wangu, mimi na familia, mimi na kanisa la Victory Faith, kwa jina la Yesu tunatangaza kumaliza mwaka tukiwa hai, tukiwa wazima, wenye afya njema katika jina la Yesu. Maneno haya, matamshi haya yavae mwili sawa sawa na Yohana 1:14 kwa jina la Yesu. Amen.